Na mtazamaji wa Simba Fans TV, niko naye Mnandi JR kuzungumza mawili matatu. Leo ni siku ya furaha kwake, lakini pia kwa wanasimba wote mara baada ya kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya sare ya bao 1-1 dhidi ya Bravos do Maquis kutokea pale nchini Angola. Bao la Leonel Christian Ateba likifuta bao lake Abednego wa Bravos ambalo lilipatikana kipindi cha kwanza. Wekundu wa Msimbazi Simba kipindi cha pili wakifanya comeback ya kupata bao hilo moja na mchezo kumalizika kwa sare ya bao 1-1, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa miongoni mwa timu ambazo tayari zimeshafuzu hatua ya robo fainali. Mnandi Junior, bwana, mambo vipi?
Ah, safi. Habari za majukumu mpaka muda huu tumekubali kuangalia mechi zote mbili ya Simba imeisha, tukaja tukaangalia ya watani zetu, naye muda huu imetamatika.
Ndio bana, hongera bana.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu, tulichokihitaji tumefanikiwa, kwa sababu siku zote Simba anapohitaji kitu huaga akosagi. Binafsi tulifanya mistake tukaruhusu goli, lakini bado tukafanya comeback kipindi cha pili tukarudisha goli na tukiwa sehemu salama na timu yetu ikiwa imequalify moja kwa moja ikiwa away. Kwa hiyo binafsi ni jambo jema, tunasubiri mechi ya hapa Benjamin Mkapa tuje tumalizane na wale Constantine ili tuongoze kundi ili tupate mtu wa pili katika makundi mengine katika draw.
Siri ya ushindi ama ya sare ambayo imewafanya kuweza kufuzu siku ya leo hasa ilikuwa ni nini kwa wanasimba?
Ni kuwa na benchi la ufundi bora na kuwa kuna wachezaji bora ambao wanatambua nini majukumu yao uwanjani, na hiyo ndio iliyosababisha ya sisi kupata matokeo siku ya leo ya kuweza kufuzu tukiwa ugenini.
Yeah?
Yeah.
Benchi la ufundi hilo.
Benchi la ufundi, wachezaji bora. Hao ndio wamesababisha sisi leo hii kwenda kufuzu tukiwa away. Tushazoea kufuzu tukiwa nyumbani, lakini tumeenda kufuzu tukiwa away.
Chini ya Sir Fadlu Davids.
Sawa, Fadlu Davids ni bonge la makocha, ni zaidi ya makocha barani Afrika. Ameonyesha ubora wake akiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Anarudi akiwa anatamba. Yeah.
Bana, kama umepoa hivi.
Ah, nimepoa kwamba matokeo ya mida hii yameniuma, yameniumiza nafsi. Sawa, yaliniumiza nafsi kwa sababu nilitoa mkeka wangu, kwa hiyo nilikosa kama milioni 50. Wamenichania mkeka kwa sababu mechi niliiona kabisa Al Hilal alikuwa na uwezo kwenda kupata matokeo moja kwa moja. Pamoja niona walitangulia dakika za mapema kupata goli la Aziz Ki, lakini niamini lile goli lingerudi kabla hata dakika 20, lakini mwisho wa picha limedumu mpaka dakika 90 kwa sababu naona biashara imefanyika.
Biashara.
Biashara imefanyika, ila kile kipindi cha kwanza wakatuonyesha kwamba kama hakuna chochote kinachoendelea, lakini walivyoenda vyumbani, kwa sababu wanaonekana Al Hilal waliona wanaenda kuimaliza ile mechi, na kweli wangerudi vile vile ile mechi walikuwa wanaimaliza, lakini walivyorudi kipindi cha pili tofauti na kile kipindi cha kwanza walivyokimaliza. Kama walivyomaliza kipindi cha kwanza ndio wangerudi vile vile, naamini mwananchi asingefungwa chini ya goli 2.
Kwa familia?
Familia kama kawaida walivyokuwa wanasema Ibenge tuna familia nayo, na kweli kimetimia, kwa sababu hata kutoka vyumbani walichelewa kutokana na mazingira yalikuwa yanaandaliwa, kila mmoja apate haki yake, kwa sababu kama vile wamepata penalty ile, lakini mwamuzi akasema hakuna penalty, ilikuwa clear penalty. Kwa hiyo inaonekana kabisa mipango ilikuwa imeshaandaliwa, kwa sababu siwezi kuona Al Hilal wanatafuta kitu, dakika zimeenda, wao ndio wanaonekana kama wamepata matokeo, yani ndio wameshinda katika ule mchezo. Kwa moja kwa moja ile game jamaa zetu wamefanyaje? Wametoa pesa. Sasa hii pesa bora wangepeleka FIFA kule kumaliza madeni yao ili wasajili. Mnanunua mechi ili mqualify. Sasa ile wamenunua mechi lakini mtu hajavuka. Kwa mwisho wa siku mmenunua nguo za sikukuu, lakini mwisho wa siku mnaishia nyumbani mjini mnashindwa kwenda kwa sababu mechi ya mwisho wamechonganishwa MC Alger na hawa wale wana 8 hawa wana 7. Maana mechi ya mwisho hapa itakuwa ngumu sana. MC Alger hawezi kuja kizembe akakubali kuja kupotea Benjamin Mkapa. Naamini mechi hiyo ndio itakayoamua kwa sababu sisi tusha qualify, lakini wao wanasubiri mpaka mechi ya Benjamin Mkapa tarehe 18. Kwa hiyo binafsi sio mechi nyepesi kwao, itakuwa mechi ngumu zaidi ya hii ya leo. Hii ya leo maana mechi ilikuwa ngumu kipindi cha kwanza. Sawa? Cheza ni cheze, lakini kipindi cha pili mipango imekamilika, hakuna game tena. Ilikuwa starehe tu ilikuwa inaendelea pale.
Kwa mipango leo imefanyika.
Ah, mipango imefanyika, lakini bila mipango mwananchi ana timu ya kumfunga Al Hilal. Al Hilal unawaona jinsi wachezaji wao jinsi walivyokuwa na fitness ya kutosha, walivyokuwa manake mpira ukikaa mguuni hautoki. Unaona kabisa mabeki wao walivyokuwa wananyanyasika kile kipindi cha kwanza. Yaani walikuwa wanaomba twende half time. Diarra kila muda analala. Lakini wamefanikiwa, mipango imefanyika, imekamilika. Fungu limetoka.
Yes.
Wamewini. Kurudia kufufua matumaini. Maana wameendelea kufufua matumaini lakini bado kuqualify.
Yes, Mnandi bana, mimi nataka kufahamu kutoka kwako. Wekundu wa Msimbazi Simba mmesha qualify kuelekea hatua inayofuata. Mmecheza michezo minne mkiwa mmebaki na mchezo mmoja wa kukamilisha ratiba. Mnasema mnaenda kukamilisha ratiba ama mnaenda kupambana muongoze kundi?
Ah, sisi hatuendi kukamilisha ratiba. Sisi tunakuja kucheza huo mchezo kama akijatokea kitu. Yaani kama tunataka pointi 6, kumbe sisi hapo tunahitaji tuongoze kundi, ndio dhamira yetu. Hatuhitaji kwenye kundi hili tuwe sisi nafasi ya pili. Lengo letu tumfunge Constantine ili mradi tuongoze kundi, kwa sababu mpaka sasa hivi yeye amefikisha alama ngapi? Alama 12. Ina maana tukija tukimfunga sisi tunafikisha alama 13. Maana tunamzidi alama moja. Kwa hiyo naamini hapa hawezi kutoka.
Yaani sisi tukihitaji jambo letu kwa mtu yoyote hawezi kuchomoka. Kwa hiyo naamini Constantine analeta shingo, tunakuja kuimaliza. Anakaa nafasi ya pili. Saizi kaongoza muda wote huu. Sawa, lakini hahakikishi anaenda kukaa nafasi ya pili na hatalia pale. Kwa sababu hatotarajia kitakachomkuta pale Benjamin Mkapa. Pale hatuamini kitakachomkuta. Naamini hilo. Sababu sisi binafsi tumesha qualify kweli, lakini hatutaki kwenda hivi kinyonge.
Sio kinyonge yani.
Sababu muona Al Hilal akijikanyaga MC Alger akishinda Benjamin Mkapa, yeye manake atakuwa nafasi ya pili. Hatutapata nafasi ya kwenda kupata mtu wa nafasi ya pili kwenye kundi lingine kwenye draw. Kweli ka qualify robo finali, lakini kwa matokeo haya yeye sio matokeo mazuri, kwa sababu anawezekana kaenda Kongo, anapopatarajia anawezekana akapata matokeo, anaweza kaenda Kongo akakaziwa na TP Mazembe, kwa sababu alichokifanya leo ni kitu cha ajabu. Shinda hapa ili mradi ujihakikishie kwamba umeshaongoza kundi, lakini kwa matokeo ya leo bado hajaongoza kundi. Una pointi ngapi? Sasa kabaki na pointi zake 10.
10.
Sasa pointi zake 10, MC Alger akishinda anafikisha pointi 11, bado ataongoza kundi. Kwa sababu MC Alger ana uwezo wa kushinda away.
Hawezi kuongoza.
Kwa hiyo nina wasiwasi hapa anaweza kaja akashinda Benjamin Mkapa. Sio, umeelewa kwa makini? Asiposhinda manake atatoa hata sare. Hiyo ndio itamfanya yeye labda aendelee kuongoza kundi, lakini naamini akishinda basi shughuli itakuwa imemwishia. Ibenge atashika nafasi ya pili, ataenda kuanzia nyumbani kwake afa akamalizia away, kwa sababu ni uzembe ambaye kaufanya hapa kwa tamaa na jopo lake la viongozi, kwa sababu timu kama Al Hilal ni timu ambayo ni brand kubwa, huwezi kufanya uzembe kama ule. Timu inatafuta kitu muda wote, unacheza mpira hata kama wewe ndio unashinda, wakati mtu alopata goli ni mtu wa kutoka away kaja akakufunga nyumbani, na maana wanataka kujizalilisha kwa sababu sisi tusimalize kundi bila kufungwa. Al Hilal walikuwa wanamaliza kundi bila kufungwa, lakini leo wamefungwa kutokana na wao wenyewe walishakubali kuingia kwenye mifumo ya kukubaliana, yani ya udugu. Udugu wa nini kwenye mpira? Piga mpira, ashinde mtu kwa uwezo wake. Lakini kipindi cha pili unaona wananchi wanatamba tu, wanacheza wao tu muda wote. Yaani mechi ilikuwa haina ladha tena kipindi cha pili kiukweli. Lakini kipindi cha kwanza ilikuwa inanionyesha kabisa huyu leo goli linarudi na anawekwa nyingine mbili hapa. Mwisho wa siku kile kile. Kwa hiyo mipango imefanyika, duka limefunguliwa. Kumbe nilijua hapa kumbe hata nje maduka yanaweza kufunguliwa. Sio poa.
Balaa hilo.
Yaani hatari, maduka yamefunguliwa. Maana najua duka limefunguliwa huku tu. Kumbe na kule maduka yako yapo nchi za nje. Na wenyewe walisema kwamba kule sie
Wanasema kibunda cha embe tishwa.
kimepita. Yaani mkeka wangu hapa kinachoniuma, mkeka ulikuwa unapumua bado game hii tu. Ilikuwa mimi nachukua milioni 50, lakini mkeka ushachanika. Kwa hiyo Ibenge kanichania mkeka wangu. Kanifelisha kabisa. Unanichaniaje mkeka kizembe zembe?
Bana Mnandi, pole sana kwa hilo jamvi, lakini walikuwa wanasema kwamba yani mtaoga na mjini hamuendi. Hii unazizungumziaje?
Nakwambiaje? Wameshaoga na nguo wameshanunuliwa wanarudi nazo. Sawa? Naomba nisikize.
Nyinyi hapo wana Simba walikuwa wanasema kwamba mtaoga lakini mjini hamuendi, kwamba yani mtashinda huku mtabaki na alama zenu 9 au 12 na hamtoenda.
Lakini hatuendi. Yes, maneno ya kushinda kumheshimu Simba. Simba hajawahi kuitaka jambo alafu akafeli, kwa sababu Simba leo alikuwa anahitaji alama ngapi? Alama moja. Lakini mwisho wa siku kasema mimi napambana ili nipate alama tatu. Lakini mwisho wa siku tukafanya mistake, tukafungwa goli la mapema, lakini tukaja tukafanya comeback, tumepata ile alama moja ambayo tulikuwa tunaitaka. Kwa hiyo Simba akitaka jambo lake kokote pale, hata ukimweka juu ya gorofa atalikamata. Ndio hicho tulichokifanya siku ya leo. Si tayari kama tumeoga mjini hatuendi, sasa ndio tayari tuko mjini. Lakini wao leo wameshinda na bahasha imetumika, lakini binafsi wao mjini bado hawajaenda.
Yani bado. Yani hapo ni kama nyinyi hamjaoga lakini mjini mmeenda.
Mjini tumeenda, lakini wao wameoga, wamevaa nguo mpya, lakini mpaka sasa hawana uhakika wakaenda mjini. Yaani wao wako stand lakini bado basi lao la wanakokwenda halijafika.
Au
Afu si mapema, lakini si mapema wanatuona tunakwea pipa wale tunatembea.
ni kama au nauli hawajapewa yani.
Kwa hiyo wao wanarudi lakini bado hawana furaha. Mpaka mechi ya mwisho ndio wawe na furaha. Lakini si mechi ya mwisho tunahitaji kutengeneza heshima, tuongoze kundi. Basi hakuna kitu kingine.
Yes, Mnandi, mechi ya pili, well fair, kocha Malone Fondoh anafanya makosa ambayo yanajirudia na igharimu timu. Mwana Simba, una kipi cha kumwambia?
Che Malone Fondoh ninachomwambia anatakiwa aache kujiamini zaidi, acheze mpira kutimiza majukumu, kwa sababu ni beki bora na mimi nimeahidi kwamba apewe tuzo yake mapema sana ya ubeki bora. Lakini kwa mpira ambaye anaendelea kucheza kwa kujiamini, unaendelea kumpunguzia CV. Kwa hiyo anatakiwa aendelee kupambana, afanye kazi kwenye uweledi, yeye ataendelea kuwa beki bora na atachukua tuzo msimu huu. Lakini akiendelea kujiamini zaidi, anaweza kaigharimu makubwa zaidi Simba Sports huko tunakoelekea. Unajua siku zote one mistake one goal, na jamaa hiyo hiyo kosa moja wakalitumia kuweka mpira kambani. Nasema lake tusingekuwa na uwezo wa kupush, tusingeweza kupata goli, maana game tulikuwa tunaenda kupoteza. Kwa hiyo tulikuwa saizi tuna mashaka makubwa, na binafsi kelele za watani zetu zingekuwa kubwa sana mtaani. Lakini kwa matokeo yale kelele mtaani hakuna, kwa sababu sisi tumeshafuzu.